Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta naitibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea dawa ya kufanya ikuletee amani juu ya kile unachokifanya, na nakuletea dawa ambayo itatunza fedha zako na mali zako na kukutunzia mpenzi ule naye na kukulindia. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Daktari Mussa, nimekuletea dawa ambayo dawa yenye kuondosha matatizo mbalimbali hasa katika mahusiano yako ya kimapenzi. Kama una mke ambaye amekaa kwa muda mrefu hashiki ujauzito, anasumbuka na maradhi mbalimbali ya uvimbe katika kizazi, na pia mwanamke mayai yake hayapevushi mayai ya uzazi, au mwanaume mbegu zake hazina virutubisho vya kuleta uzalishaji vya kumtungisha mwanamke mimba, Daktari Mussa nimekuletea dawa. Unaiona hapa, hii ni dawa inayofahamika kwa jina la Kalilila. Dawa hii inatokea Gambush. Unaiona hii dawa ina kazi nyingi sana na inafanya mambo mengi sana dawa hii ya Kalilila. Kwa yule mtu anahitaji kuitumia katika kazi mbalimbali, unachotakiwa kukifanya, utachukua dawa hii utachanganya na kizimba hiki hapa kinachofahamika kwa jina la mkumbulwa. Utachanganya kwa pamoja upate dawa ya aina moja, na kisha utachukua kizimba hiki hapa kinachofahamika kwa jina la mlahe. Kizimba hiki cha mlahe utakuangua vizuri, kisha utachanganya katika dawa hii ya Kalilila, utapata dawa ya aina moja. Kwa yule mwanamke ambaye amefungwa kizazi na wachawi asishike ujauzito, au yule mwanamke mwenye uvimbe katika uzazi anasumbuka na matatizo ya uzazi hashiki ujauzito, au yule mwanamke anasumbuka na maradhi ya chango, amekaa muda mrefu chango linamfanya asishike ujauzito, dawa hii tumia kuchemsha kidogo tu utapokuwa umechanganya na hivi vizimba, kunywa wakati wa jua kuchomoza na wakati wa jua kuzama kwa manuizo maalum. Hakika kama ulifungwa kizazi na wachawi usizae, basi hakika utashika ujauzito na utazaa. Na kama ulifungwa na majini mahaba usishike ujauzito, basi yale majini mahaba atakuwa ni yenye kukimbia na utashika ujauzito na utazaa mtoto kwa usalama kabisa. Na kwa mwanamke anayesumbuka na uvimbe katika kizazi au mwanamke ambaye apevushi mayai yake, ukitumia dawa hii ukanywa, vile vile itaenda kuondosha ule uvimbe katika kizazi na pia itapevusha mayai yako. Na kwa mwanamke anayesumbuka na matatizo ya hedhi, hedhi yake inakuwa haieleweki, ukitumia dawa hii pia ukinywa, shida ya hedhi itakuwa ni yenye kutoweka. Na kwa yule mwanamke ambaye akifanya tendo la ndoa anakuwa anashikwa na hali ya maumivu makali sana, hakika mpaka anachukia kushiriki tendo la ndoa, dawa hii ukiitumia inaenda kuondosha hayo matatizo ya kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Na kwa mwanaume ambaye hana nguvu za kiume, amepoteza nguvu za kiume na hana mbegu zenye urutubisho wa kufanya utungishaji wa mimba kwa mwanamke, akitumia dawa hii akanywa, basi hakika na yeye pia ataondokana na matatizo ya nguvu za kiume, na pia mwanaume atakuwa na uwezo wa kumfanya mwanamke ashike ujauzito. Kwa yule mtu ambaye amefanyiwa maagano, afe maskini, afe fukara, asipate hata shilingi 100 katika maisha yake, ukitumia dawa hii kukoga wakati wa jua kuzama na wakati wa jua kuchomoza, basi dawa hii itaenda kuvunja kila aina ya maagano. Na kwa yule mtu anahitaji kuwa na mvuto wa kupendwa kila kona dunia atakayopita, achukue dawa hii achanganye na mafuta ya nazi, atumie kujipaka kwa manuizo, basi hakika atakuwa ni mtu mwenye mvuto wa kupendwa na kuheshimika kila kona dunia utakayopita. Unaiona hapa dawa hii ya Kalilila ni dawa ya mvuto wa biashara na ni mvuto wa mapenzi.
Kwa yule mtu anahitaji kuwa na mvuto katika mapenzi, vile vile dawa hii unaweza ukaichanganya kidogo katika chakula kwa manuizo, ukamwekea mpenzi ule naye ukampiga limbwata, mpenzi mkorofi au mume mkorofi au mke mkorofi, na akatulia. Na dawa hii pia ukiichoma katika biashara kwa manuizo maalum, basi wateja watakuwa ni wengi. Kama unavyoiona hapa ofisi yangu Daktari Mussa, kuna kila aina za dawa mbalimbali. Kuna dawa za mvuto wa biashara na kuna dawa za mivuto ya mapenzi na kuna dawa vile vile za kupandisha nyota na kusafisha nyota na kuna dawa za kuvunja kila aina ya maagano yanayozuia mafanikio yako. Na pia kama unahitaji kumiliki pete, namaanisha pete inayoendana na ufalme wa nyota yako, na unahitaji kumiliki pete ya bahati au unahitaji kumiliki pete ya majini, pete iliyofanyiwa kafara ya wanyama mbalimbali, uwe ni mtu wa kufanikiwa juu ya kile unachokifanya, au unahitaji kujifunza elimu mbalimbali za viumbe, unahitaji kujifunza namna ya kuwaita majini, kuwaita mahudam, umiliki mamilioni ya fedha, kama unavyoona Daktari Mussa hapa anavyomiliki mamilioni ya fedha. Kama unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha, ukajenge nyumba kama hauna nyumba, na kama unahitaji kumiliki fedha ukanunue gari kama una ndoto ya kumiliki gari. Wewe ni kijana, ukipita mtaani watu waseme ya kijana kapita, au mbaba kapita, au mdada kapita.
Yelelele, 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 yelele. Doctor, Dr. Mussa Daktari. Doctor, Dr. Mussa Daktari. Doctor, Dr. Mussa Daktari. Doctor.
Na je, unahitaji kuwa mtu wa mafanikio, uondokane na maisha ya dhiki, uwe ni mtu mwenye mvuto wa kupendwa na kuheshimika ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, usisite kuwasiliana na mimi Dr. Mussa kupitia namba alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, usisite kubonyeza neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Doctor, Dr. Mussa Daktari.